من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, unwani ya khutba yetu ya leo ni sehemu ya aya ambayo tutaipitia katika khutba hii ya leo. Inasema: wala tabkhasu nnasa ashyaahum. Maana yake ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala musiwapunje watu, wala musiwakhini watu, mukawapunguzia watu katika haki zao au vitu vyao. Hii ndiyo unwani ya khutba yetu leo, ingawaje ni sehemu katika aya ambayo tutaizungumza ndani ya khutba hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Rahman ambayo kila mmoja anapenda kuisoma, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wassamaa rafa'aha, na mbingu Allah subhanahu wa ta'ala amezinyanyua juu, kila mmoja anaziona. Katika Suratul Ra'd Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyezinyanyua mbingu juu tena pasina nguzo, na sote tunaziona. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuzinyanyua mbingu juu pasina kuwa na nguzo, wa wadha'a al-mizan, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaweka juu ya ardhi hii mizani ya uadilifu na haki. Alla tatghaw fil mizan, ili waja wasije wakavuka mipaka wakawa ni wenye kudhulumiana katika vipimo. Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mizani juu ya ardhi hii ya haki na uadilifu, ili waja wasivuke mipaka wakawa wao ni wenye kudhulumiana na kufanyiana khiana katika kazi zao. Mizani ikawekwa.
Ili watu wasipeti kudhulumiana katika mashamba na ardhi. Imewekwa mizani ili watu wasipate kudhulumiana katika maneno na vile vile heshima zao. Alla tatghaw fil mizan. Zamani wazee unapozungumza mbele yao, wakikuona unaongea maneno mengi yasiyokuwa na msingi, wanakwambia hebu kuwa na mizani katika yale unaoyazungumza. Hata katika maneno ni lazima tuwe na mizani. Ndio mmoja katika wenye hekima akasema, wazinil kalama idha nataqta, yapime maneno yako pindi unapoyazungumza. Wala takun thartharan, wala usiwe mtu mwenye gumzo na maneno mengi na porojo katika ulimwengu huu. Fi kulli nadin takhtubu, ikawa wewe kila maskani, kila genge, wewe ndiye unayezungumza, tena unataka wewe uwe ni mwenye kusikilizwa. Mwenye hekima anasema wahfadh lisanaka wahtaris, hifadhi ulimi wako wakati wowote ule na uwe mwangalifu. Falmar'u yaslamu billisani wa yu'tabu, kwani mja mara nyingine husalimika kwa sababu ya ulimi wake, na wakati mwingine huangamia kwa sababu ya ulimi wake. Alla tatghaw fil mizan. Kisha Allah akasema wa aqimu alwazna bilqist, simamisheni mizani ya haki na uadilifu. Wala tukhsiru almizan, wala musipunguze pindi munapowapimia watu katika mizani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislam, ameumba mbingu na ardhi bilhaqi waladli, kwa haki na uadilifu. Litakuna alashyaa kullaha bilhaqi waladli, ili yale wanayoyafanya waja katika ulimwengu huu yawe ni kwa uadilifu na haki. Tunapozungumzia mizani, ndugu zangu Waislam, wanachuoni wanasema haikukusudiwa mizani ya kupima mboga na kupima nafaka, bali mizani katika maisha yetu yote ni lazima tuwe na mizani. Almizanu fi kulli amrin, mizani katika kila jambo, wa fi kulli sha'nin, na katika kila kitu. Almizan fi aqwalikum, mizan katika maneno yenu, wa fi af'alikum, na katika matendo yenu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema wazinu bilqistas almustaqim, pimeni kwa uadilifu yale munaoyapima kwa njia iliyo ya sawa. La tabkhasu alwazna, musiwe nyinyi ni wenye kupunguza katika mizani. Bal zinu bilhaqi walqisti, munapopima kila kitu pimeni kwa haki na uadilifu. Tuje katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ni mashuhuri iliyopokewa na alimamu Tirmidhi rahimahullah kutoka kwa sahaba mtukufu anayeitwa Rifaata ibn Rafi' radhiyallahu anhu. Sahaba huyu anasema, siku moja nilitoka na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwenda sehemu kwa ajili ya kuswali. Walipofika sehemu ile, faraa nnasa yatabayauna, wakawaona watu wako katika kufanya biashara. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipoona wale watu wako katika kufanya biashara akasema, ya ma'shara tujar, enyi kongamano la wenye kufanya biashara, enyi kongamano la wafanya biashara. Sahaba Rifaa anasema fastajabu lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wakamuitikia Mtume sallallahu alayhi wasallama, warafa'u a'naqahum, wakanyanyua shingo zao juu, Wa absarahum ilayhi, na macho yao wameyakodoa kumwangalia Mtume alayhi salatu wassalam, tayari kusikiliza kitu gani Mtume alayhi salatu wassalam atasema. Faqala, Mtume alipoona kuwa jamaa wamekuwa very keen, wana umakini tayari kusikiliza ujumbe aliyowaletea, akawaambia Mtume alayhi salatu wassalam, inna tujara yub'athuna yawma alqiyamati fujaran. Allahu akbar! Hakika wafanyabiashara watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa miongoni mwa watu waovu. Bila shaka ingelikuwa wewe na mimi tuko pale, tungelikuwa ni wenye kubabaika na kutetemeka. Limadha? Tunafanya biashara ya halali, tunafanya biashara ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha. Vipi tutafufuliwa siku ya Kiyama tukiwa waovu? Baada ya hapo Mtume akavua sehemu ya wale ambao hawatakuwa ni miongoni mwa watu waovu. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, illa man ittaqallaha, isipokuwa wale watakaomcha Allah subhanahu wa ta'ala katika biashara zao, wabarra, wakawa wema na wakafanya wema katika biashara zao, wasadaqa, na wakasema kweli katika biashara zao, hao hawatafufuliwa hali ya kuwa ni waovu. Ndugu zangu Waislam, tuweni wa kweli. Baadhi ya wafanya biashara wengi wamekuwa ni wadanganyifu katika biashara zao. Ili kuokoa na kupata faida katika biashara zao ni lazima waseme uongo, bali wamekuwa wengine ni wenye kutoa ahadi za uongo, bali wengine wamekuwa ni wenye kuleta viapo vya uongo katika biashara zao. Aweza kuwa mtu anauza maziwa, anakuwa pia maziwa haya yametoka kwa ng'ombe sasa hivi, kumbe amekwisha kuyatia maji, anauza ili apate faida. Adha haramu. Kwa wale vijana wanauziwa uzi, wanaita uzi, kumbe ni fulana. Wanaambia uzi huu unatoka Italy, uzi huu unatoka Brazil, kumbe label yake imeshonwa hapa hapa. Wanaweka label feki ili ununue ule uzi, lakini kumbe sio uzi wa kutoka Brazil. Sasa hawa wanaofanya udanganyifu katika biashara wote, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, watafufuliwa hali ya kuwa wao ni fujaran, watu waovu, waliyadhu billah. Sahaba Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhu anasema amemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, man ghashana falaysa minna, mwenye kutuhadaa, mwenye kutudanganya, mbabaishaji, huyo si katika sisi. Na katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na alimamu Muslim rahimahullah kutoka kwa sahaba mtukufu Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, sahaba Abu Huraira alikuwa ameandamana na Mtume alayhi salatu wassalam siku moja, asema marra an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallama ala subrata ta'amin, alipita sokoni Mtume alayhi salatu wassalam akashuhudia kapu ambalo lilikuwa na chakula, yani nafaka. Mtume alayhi salatu wassalam akaiendea kapu ile, faadkhala yadahu, Mtume akaingiza mkono wake katika chakula kile, fanalat asabi'ahu balala, mkono wake ukapata unyevunyevu, yani kulikuwa na maji ndani ya chakula hicho. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia yule mwenye lile kapu la chakula au nafaka, ma hadha ya sahib at-ta'am, nini hiki ewe muuzaji chakula, ewe unayemiliki chakula hiki, nini hiki nilichokiona katika mkono wangu? Qala, yule bwana akajibu kumwambia Mtume alayhi salatu wassalam, asabathu as-samau ya Rasulallah, chakula changu kimenyeshewa na mvua, ewe Mtume wa Allah. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, afala ja'altahu fawqa at-ta'ami, basi kwa nini Usikieke hiki chakula kilichonyeshewa juu ya chakula hiki kikavu, kayara nnasu, ili watu wapate kuona dosari ya chakula hicho, ili waamue watanunua chakula kilichonyeshewa au wasinunue. Mbona umekificha chini? Man ghasha, Mtume akamwambia yule mwenye kutudanganya, mwenye kutuhadaa, falaisa minni, huyo si katika mimi. Tukija katika Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, aya maarufu kabisa, tunajua kwamba ni msingi wa mitume wote waliopita juu ya ardhi hii. Walikuwa wakiwalingania watu tauhidi, na baada ya tauhidi wakifuatilia lile jambo ambalo walikuwa wale watu wanafanya makosa. Miongoni mwao ni Mtume Shuaibu alayhi salam. Nabii Shuaibu alayhi salam aliwalingania watu wake tauhidi, akawaonyesha ubaya wa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo akawalingania ili wapate kutekeleza umuhimu wa kupima katika mizani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na watu wa Madyan walipelekewa ndugu yao Shuaib. Allah anasema, qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Nabii Shuaib alayhi salam akawaambia watu wake, enyi watu wangu, nyinyi hamuna mola mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tanqusu almikyala walmizan, wala musipunguze kipimo cha mizani pindi munapowapimia watu. Inni arakum bikhairin, mimi nawaona nyinyi watu wangu muko katika khairi, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amewapa afya nzuri, Allah amewapa nguvu, Allah amewapa mali, Allah akawajaalia nyinyi mukawa na watoto. Sasa musiharibu hii neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa kwa kufanya dhulma katika biashara zenu. Wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na mimi nawachelea nyinyi ndugu zangu musije mukapata adhabu kali inayotoka kwa Allah itakayowazunguka. Wa ya qaum, na enyi watu wangu, awfu lmikyala walmizana bilqist, timizeni vipimo na mizani kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala musiwe nyinyi ni wenye kupunja na kupunguza haki za watu wakati munapofanya biashara. Wala ta'thau fil ardi mufsidin, wala musitembee katika ardhi hii hali ya kuwa nyinyi munafanya uharibifu. Akawapa mawaidha watu wake. Suratu Hud. Katika Suratul A'raf Allah subhanahu wa ta'ala akasema maneno haya haya aliyosema huku, lakini kuna mabadiliko. Wa ila Madyan akhahum Shuaiba, na watu wa Madyan Allah subhanahu wa ta'ala aliwapelekea ndugu yao Shuaibu alayhi salam. Qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairu qad jaatkum bayyinatun min rabbikum. Hapa akawaambia kwa hakika nyinyi mumejiliwa na dalili na hoja zilizo wazi wazi kutoka kwa Mola wenu. Faawfu lkaila walmizana, basi kamilisheni mizani pindi munapowapimia watu. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala musipunje na kuwapunguzia watu na kuwahini watu katika viti vyao. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala musifanye uharibifu katika ardhi hii baada ya Allah amekwisha kuitengeneza. Dhalikum khairun lakum, mukifanya hivyo kwenu nyinyi ni bora. In kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Maneno mazuri kabisa haya, lakini ilikuwaje kwa Nabiyullahi Shuaib? Allah anasema fakadhabuhu, wakamkanusha wakamkataa. Faakhadhahum, ikawapata wao adhabu yaumi dhulla, adhabu ya siku ya kivuli. Si wamekataa maneno Ya mtume wao. Allah subhanahu wa ta'ala alijaalia joto la siku 7, sio joto hili letu ambalo tunalihisi hapa, joto siku 7, wakiingia ndani joto, wakitoka katika masaha yao joto. Wafanye nini? Allah azza wa jalla akawaletea dhil, akawaletea kivuli cha kiwingu kikubwa kabisa. Jamaa wote wakatoka wakakimbilia chini ya kiwingu kile, wakawa wanaitana halumma ila dhil, njooni jamani kwenye kivuli hiki, joto litakuwa ni lenye kupungua. Wakaitana, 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 madha hadath? Hapo hapo wote Allah akawapatiliza kwa adhabu, wakawa ni wenye kuungua kama vile mawe yanavyoungua katika moto. Allahu akbar. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enyi ndugu zangu Waislamu, nimalizie khutba hii kwa neno la wanachuoni waliposema, Allah aliposema wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wakasema maneno haya hayakukusudiwa katika vipimo na mizani, hayakukusudiwa maneno haya katika biashara ya kuuza na kununua, wala maneno haya hayakukusudiwa watu wanapopimiana ardhi, upana wake, urefu wake, hayakukusudiwa, bali maneno haya yamekusanya na yamezunguka katika maisha yetu yote. Tusiwe ni wenye kudhulumiana katika yale ambayo tulionayo katika ulimwengu huu. Ndio wakasema maana yake kubwa ni kwamba katika aya hii au sehemu ya aya hii, da'watun ila al-adli, jambo la kwanza kuna kuitwa watu kufanya uadilifu, wal insafi, na kufanya usawa, wal bu'di ani dhulmi, na watu kuwa mbali sana na dhulma, wal intiqasi min al-akharina, na kujiepusha na kuwatia watu dosari na kuwatia watu kasoro katika nyanja zote hapa duniani. Kule kumtia Muislamu mwenzako dosari na kasoro inatosha kuwa wewe umempunguzia katika haki yake. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba makusudio ya aya hii, kun adilan, yani kuweni waadilifu katika ulimwengu huu, fa'ati kulla dhi haqqin haqqahu, na mukipe kila kitu haki yake. Kwa hivyo tunapozungumzia mizani, tunazungumzia mizani ya maisha yetu. Tusiwe ni wenye kudhulumiana, sio katika vipimo tu, hata katika maneno na katika biashara zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wailun lilmutaffifina, adhabu kali itawapata wale watu wanaopunja katika mizani. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, hao ni kina nani? Ni wale watu ambao pale wanapopimiwa kwa watu wanadai wapatiwe haki kamili ya vipimo. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wao washatoka kule wamepata vipimo kamili, wakija kwenye biashara wanawapunguzia watu. Na hii ni katika nyanja zote ndugu zangu Waislamu, hata wale watu ambao wanauza dawa. Dawa hizi unaweza kununua dawa 75 milligram, ukenda ukikamua mara moja imekwisha, kichubu kimekwisha. Dawa unaambiwa ni 400 milligram, unakwenda kupiga vifiniko kadhaa, dawa imekwisha. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Hivi wanadhani hawa wanaofanya mapungufu katika biashara, wanaofanya mapungufu katika kuwatia watu dosari ndani ya Uislamu, wanadhani kwamba wao hawatafufuliwa siku ambayo ni kubwa, Siku ambayo Allah atawakusanya waja wake wote mbele yake? Bila shaka sote tutakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa tuna uhakika wa kukutana na Allah, basi tuweni makini katika maisha yetu, tusiwe ni wenye kupunguziana heshima na kupunguziana katika biashara na kuharibiana majina katika biashara. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا فيما جرت بالمقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.